Mimi sisemi kwa nia mbaya, watu wasije wakanifikiria kwamba mimi nasema kwa nia mbaya. Nimenyamaza kutizama tu haya mambo yanavyokwenda, lakini si mtu wa kudanganywa, si mtu wa kudanganywa. Jamani, ukweli ndio utatusaidia hii nchi yetu kutoka hapa. Si hivyo tutarudi ukoloni, wanyonge wao watumwa vile vile, tuwe na bwana white collars nchi hii. Tutarudi tulikotoka kwa Afro Shirazi. Wameondoshwa white collar, sasa hivi wapo wanaendelea. Hili ni jambo shati tulione, tusilaumiane tukachukiana bure kwa kitu kama hichi. Jamani, hii nchi ni yetu sote, hata wengine kwa hatuna uwezo tena, lakini nchi bado ni yetu. Mimi sifi leo nikae kaburi langu likaenda kwa Ulaya, itakuwa ni hapa. Lazima tuone uchungu, kwa sababu sisi, mimi nimeingia skuli 1949, namjua Said Khalifa kijana, namjua Said Abdallah, namjua Jepshi. Utawala wa kifalme na ujua uzuri, mkatoa tahadhari, jamani, ufalme utarudi hapa tukifanya mchezo. Wanyonge watakuwa watambulie. Damu yangu imeanza na umri wa miaka 19, leo na 84, naipigania Chama cha Mapinduzi. Nafanya ubaya, wema wangu kuitumikia CCM miaka yote hamjauona nyie huo. Mnaona huu ubaya niliozungumza juzi, mkanibumunda mpambo nataka kuniua. Ai, chuki za kijinga. Mie nakufa kwa CCM, sio ni tabu kabisa, wala sitoki kwenye Chama cha Mapinduzi, ndio chama changu. Sitaki cheo mie, mwanachama inanitosha. Najua siku ya kura kuna chaguo la viongozi na mimi nitaenda kupiga kura.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Mwanasiasa mkongwe Zanzibar Baraka Mohamed Shamte amesema CCM ina wakati mgumu kushinda uchaguzi 2025 kama kitashindwa kushughulikia kero zinazolalamikiwa na wananchi kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu wa 2025. Shamte ameyasema hayo alipokuwa akizungumzia tathmini ya miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar na malengo ya mapinduzi hayo kabla ya kufikia kilele chake Januari 12 mwaka huu.
Uchaguzi unaokuja mwaka huu wa Chama cha Mapinduzi kwa Zanzibar, uchaguzi mgumu sana. Sisi tushafanya chaguzi zote kutoka alikotoka mpaka tumefika alokwisha Mwinyi wa juzi. Mimi nilikuwemo katika kampeni ya Mwinyi, nilikuwemo fanya kampeni mpaka apate urais. Na ingekuwa sikutaka mimi singefanya hiyo kampeni, fanya kampeni. Lakini kwa namna tunavyokwenda na wana CCM wanavyokorogeka huko chini, kuna kazi kubwa, kazi kubwa. Na wala chama kisifanye hajui kama wana CCM huko vichochoroni huko bwana wanaudhika. Hawasemi tu, wanajificha. Lakini sie tunayoyapata tunayajua kweli yapo. Yapo. Kuna kazi kubwa, uchaguzi unaokuja mgumu. Kwetu sisi mgumu, nipike mie, nipakue mie, nilishe, halafu wewe ushibe mimi nikae na njaa. Maneno haya yanatoka wapi? Hivyo kweli hiyo? Hiyo tisha toto tu hiyo bwana. Ikifika kweli hapa Chama cha Mapinduzi kitanyua makucha hapa, kila mmoja ataiona kali yake. Chama cha CCM hakijaumba kushindwa kwa njia zote. Piga, chinja, nyanyua, kinyanyuka anasonga mbele, anachukua nchi. Tulifanya mapinduzi kwa hilo bwana. Alafu tena atokee mtu paka tu kwa aje achukue nchi na tizama macho tu hivi, la, bora tufe.
Aidha, amesema kuwa haikuwa mwafaka uwanja wa Amani kuvunjwa kwa vile tukio hilo ni sawa na kuondosha alama ya kumbukumbu ya mwanamapinduzi Mzee Abeid Amani Karume.
Ni katika watu waliokuwa sikufurahi uwanja wa Amani kuvunjwa. Na ile wala siogopi kusema. Sikuridhika mimi uwanja wa Amani kuvunjwa. Kama tuna nia kujenga uwanja wa kisasa, maeneo yamejaa. Maeneo yamejaa. Kwa nini vivamiwe vitu vya Karume vibomolewe? Kutaka njia ya kuua historia ya Mzee Karume kwa milango ya nyuma. Tutengeneze vyetu. Tumwachie Mzee Karume vyake alivyovitengeneza.
Tuviproject, tuvirekebishe ili kuhuisha Mzee Karume aendelee kuwa hai, halafu wanaokuja wafanye vyao. Hiyo ndio policy ingekuwa nzuri. Tusione choyo vitu alivyofanya Mzee Karume halafu tukavidestroy. Tutakuja kufika wakati jumba la Kisiwandui la CCM pale livunjwe pia, tukajenge jumba jipya pale mahali itaonekana hapafai. Wakati ile ndio iliyotuokoa nchi yetu, tukapata mapinduzi, tukapata chama na mpaka leo tukafika CCM kwa iko hai. Na wengine mkapata vyeo kupitia hiyo hiyo CCM mnaoisabotage kwa kuvunja vitu vya historia Mzee Karume. Mzee Karume kwa kuwaonea wanyonge huruma alijenga majumba ya Michenzani, kawapa bure kukaa wanyonge, kazigawa nyumba hizi Mzee Karume zote, na zilijengwa Unguja na Pemba. Hakutoza hata pesa moja, aliwapa kujenga bure hizi. Na kwa nini Mzee Karume kawapa watu nyumba zile bure? Anajua kwamba wanyonge hawana uwezo wa kulipa, hata kodi hawana uwezo wa kulipa. Hiyo aliiona Mzee Karume, na ndio maana akawapa nyumba bure. Lazima tufikirie upya. Mwananchi mnyonge kumpa nyumba ukamwambia alipe kodi 100,000, 150,000, unamuonea, kwa sababu anapata wapi pesa za kulipa? Mtu kijio chake cha siku tatu cha mara tatu kwa kutwa hakipati, akalipe kodi 100,000 kwa mwezi, anazipata, anazitoa wapi? Maanake kwa kusema rahisi, lakini ukija kwenye physical ya vitendo, mnyonge hana uwezo. Leo wananchi vijijini huko kweli wanajenga nyumba za bati. Zamani wakijenga mbavu za mbwa, akiita Mzee Karume full suit. Lakini hali sasa hivi haikubaliki. Hao wanyonge wanajivutavuta wakijenga, badala ya kujenga nyumba za majiti wanapiga matofali kidogo kidogo, wakijenga. Mtu baada ya miaka mitatu miaka minne alau anapata mahali bati la kuwezeka linamshinda la paa kamili, analazia paa. Kwa hivyo mie maendeleo ya miaka 60 kwa kweli na kishauri chama kikae kitako kifanye feasibility study. Sio kusifu tu peke yake inasaidia jamani, hata kukosoa na kwenye katiba ya chama ipo. Lakini leo kila mtu kukosoa naogopa.
Akigusia kilimo, amesema kuwa serikali inapaswa kufanya tathmini ya sekta ya kilimo kutokana na kuzorota kwa uzalishaji licha ya kuwa na wataalamu wa kilimo wakati kilimo kilistawi kwa kiwango kikubwa baada ya mapinduzi.
Kilimo cha Zanzibar kimerudi nyuma, tena nyuma minus ukoloni. Nakumbuka mimi nilifanya kazi Wizara ya Kilimo, tukivuna mpunga shamba tukupeleka Rice Scheme kule, ulikuwa ukisagwa mpunga unauziwa wananchi, jinsi mpunga unaopatikana mwingi. Leo hata hao wanaohusika na hicho kilimo, huoni project ya viongozi kupita wakitembelea kule, makamu wa kwanza sijui makamu wa pili kapita akitembelea mashamba kwa watu wanalima, ikatiliwa mkazo matrekta, zikatolewa mbegu, iko wapi? Hamna mpunga, hamna ndizi. Tulipanda migomba mingi Kizimbani ya ndizi, tukileta Wizara ya Kilimo pale mwezi wa Ramadhani, wafanyakazi wakiuziwa na wananchi wakuuziwa bei che badala ya kwenda sokoni. Nendeni huko Kizimbani leo migomba ya kupanda ndizi iko wapi? Alafu tusema kwa Kizimbani agriculture inafanya kazi uzuri, iko wapi? Katika wizara iliyofeli, Wizara ya Kilimo imefeli Unguja kwa tulikotoka sisi. Mimi mwenyewe nimefanya kazi kilimo. Tuache kuagiza mpunga, tuagiza mchele, sukari na unga. Ni rasilimali inayopoteza foreign currency nyingi. Ikanusuriwa zile pesa, ndio maana Mzee Karume akaweza kuyajenga majumba Kilimani, Michenzani yale na mengineyo yote. Alitumia pesa hizo, hakuomba mikopo. Mzee Karume kafa, alikuwa hataki mkopo.
Shamte ambaye ni mtoto wa waziri mkuu wa kwanza wa Zanzibar amekuwa mkosoaji mkubwa wa chama na serikali kuhusu misingi ya demokrasia na utawala na wakati mwingine kufikia kuvuliwa wanachama.
Zenj TV tujivunie nyumbani.